Nyinyi mliohamasika watu wa Michiga, mmeona, najua mliumia sana, mkasema kuna juma la wanawake, eti kitanda cha kuzalia. Mimi mwanamke, mimi kama sitalalia mimi, lakini mjukuu wangu atalalia. Wilaya ya Nanyumbu hii tumekuja hapa, tumeona hapa pana uhitaji sana wa kitanda hiki. Na waombeni madaktari, wauguzi, mkiangalia hicho kitanda. Hiki kitanda wapendwa, thamani ya kitanda ni 806,000. Kwa hiyo tujipongeze wamama.
Mama, walipofikia hapo unasema hongera sana. Unaupiga mwingi. Wewe hapo kabla taifa wewe unaupiga mwingi. Na Mungu akubariki. Na timu yako yote unaokutana nayo. Asante. Karibu Michiga.
Wanawake moto moto. Asanteni. Kwa majina naitwa Amina Mataja, kaimu katibu UWT wilaya, lakini ndo msemaji wa wanawake wa wilaya yote ya Nanyumbu.
Ndio. Yaani siamini kama kitanda wanawake wenzangu wamekipata. Kwa hiyo ninashukuru kamati ya wilaya, mmekaa mmechanga, na mimi nikaja nikahamasisha, na pia nawashukuru wamama wa Michiga, tumeshirikiana. Hicho kilichosalia na sisi tunaendelea kuchangisha, lakini pia tutakuja kuwaunga mkono tena ili kuchangia hicho kitanda cha pili kiende na maeneo mengine.
Kwanza nishukuru kwa michango yenu, mmeungana kwa umoja wenu kwa ajili ya kuweza kutuwezesha kutuletea hichi kitanda kwa ili muweze kupata mazingira safi ya kuweza kujifungua. Basi ningeomba kina mama wengi pia mnaposhika mimba basi muwahi kliniki, lakini pia kuwahi wakati wa kujifungua, kwa sababu vitanda tunavyo na ndio hiki hapa. Kwa umoja huu ambao tumeonyesha kwenye kupata kitanda, basi tuanzishe umoja huu kuonesha kwenye kwanza kliniki, lakini pia wakati wa kujifungua tusichelewe jamani, akina mama, kwa sababu mnapochelewa mnatupa wakati mgumu sana, mnafika katika mazingira magumu.
Kwa majina naitwa Hilda Edison Mtokoma, ni afisa muuguzi msaidizi kituo cha afya Michiga. Kwa habari ya ziara ya kina mama, imekuwa ni jambo ambalo ni nzuri hapa kituoni kwetu, kwa sababu wamekuja kuonyesha mchango wao na jitihada zao kwa namna wanavyomjali mama na mtoto.
Majina naitwa Lucrecia Remi Urio, ni muuguzi
Yaani kitanda ni mama na mtoto.
msaidizi. Kwa kweli ziara ya leo tumefurahia na tumeipokea kwa moyo mmoja.